Masanja Television, we do gospel.
Habari za leo ndugu mtazamaji wa Masanja Television, kwa majina yangu naitwa Meshak. Leo nimepata kutembelewa na Pastor Albert kutoka Kongo. Utaweza kujifunza mambo mengi kwa pastor huyu Albert. Na thanks kwa wewe ambaye umesha subscribe account hii ya Masanja Television, mwambie na mwenzio. Habari za leo Pastor.
Safi baba yangu.
Wanaokutazama wanahitaji kujua jina lako. Naitwa Pastor
Naitwa kwa jina ya Albert Bienda.
Albert Bienda.
Ndiyo.
Karibu sana katika Masanja Television.
Asante, nafurahi sana, nimekaribia vizuri.
Okay, umeanza huduma ukiwa na muda gani?
Muda huduma gani kuhubiri ama vipi? Sijaelewa vizuri.
Baada ya Mungu kukupa maono ya kuanza kuhubiri?
Niseme eti imechukua muda sababu nimeanza nikiwa na umri mdogo sana. Sababu mambo kama vile kutabiri, nimeanza kutabiri nikiwa na miaka 4.
Miaka 4.
Miaka 4 na hivyo sasa DC tuliendelea kukomaa hadi tukakuwa na akili, hata sasa tunaendelea na hizo kazi za Mungu.
Changamoto za miaka 4 ambayo umeanza kutabiri na mpaka leo hii, utofauti wake unauonaje hapo?
Okay, utofauti wake kweli pana changamoto kibao. Utofauti wake ni kwamba kwa hiyo miaka niseme kwanza nimepoteza mengi sana, kwa sababu wazazi wangu walikuwa bado hawajatambua nini kinachoendelea. Nalia hata sasa nasema wale wangelitambua toka zamani, alafu waanze kunisaidia kunilea vizuri, ningelikuwa nimekuwa mbali sana, umeona. Kwa hiyo hizo changamoto zilikuwa sababu hata kipawa kilipokuwa bado nilikuwa na umri mdogo. Yaani watu walikuja wanakuja tu kutafuta kujua kwangu, kama vile wamama akiwa mimba anataka kujua tazaa mtoto wa aina gani, kwa hiyo anakuja kwangu. Mtu akitaka kwenda safari anataka kujua nitafaulu au sitafaulu, anakuja kwangu. Wanashule wakienda kwa mitihani ya kiserikali wanataka kujua kama watafeli au kwa hiyo changamoto zilikuwa, maana nimepoteza mengi, yani Bwana kanitumia sana, lakini kwa akili zidogo wala wazazi wangu hawakutaka ku promote, unaelewa? Ku promouvoir, tunasema Kifaransa promouvoir, promote kile kitu. Ndo changamoto zile. Sasa hapa akili zimekuwa kidogo, ndo tunaanza piga vizuri na tukifikiri sana sasa.
Okay, umeongea umeanza kutabiri na umri wa miaka 4 mpaka ukajua wewe una uwezo wa kutabiri, ilikuwaje kwaje?
Mimi kujua kama nina uwezo ule nilikuja kugundua sasa kwa hiyo umri nikiwa na hizo miaka, mama yangu akanipeleka Sunday school. Umeelewa Sunday school? Nikaanza lelewa huko kwa walokole, wakaniweka kwa timu ya watoto, kwa darasa la watoto. Kwa hiyo nikalelewa hivyo. Ila mimi kujitambua sana sasa na kujua kama kumbe nina kipaji nikishikilie vizuri. Ni kuna watu hata wamenisaidia kujitambua. Yaani hata mimi mwenyewe kujitambua ilikuwa vigumu. Imenikula muda wa miaka kujitambua ninaweza nini, mimi ni nani, nina uwezo gani, naweza kukifanya nini. Hiyo kwa nimepitia changamoto ya ajabu. Ila kuna watu kabisa wengi wamenisaidia nijitambue mimi ni nani, pia ninaweza kufanya nini. Yeah.
Kutabiri kwako ulitabiri kitu gani mpaka watu wakaona wewe ni mtabiri? Kitu gani ambacho ulishawahi tabiri ya
Kitu ambacho nimewahi tabiri
mpaka watu wakasema kweli wewe una uwezo wa kutabiri?
nilipokuwa mdogo au mpaka sasa.
Mpaka sasa vitu kadhaa ulivyotabiri.
Asante. Sasa ili ulizo hili ni nzuri. Ni nzuri na mnajua kila mtu ambaye anatufuata hapa anasubiri asikie.
Ndio.
Ila kwa hekima sio vizuri mimi nijibu.
Ndio.
Kwa sababu nikijijibu mtaonekana kama vile mnamo kujisifu kidogo. Sijui umeelewa.
No, mtazamaji wa Masanja Television pia anahitaji kuona ulichotabiri kitu cha kwanza.
Nilichokitabiri kitu cha kwanza nilipokuwa mdogo.
Ndio. Ndio.
Haya, nilipokuwa mdogo nilianza kuongea maneno ya nyumbani kwanza. Ya nyumbani ndo nilikuwa nimeingilia. Yaani kama kutakuwa tukio litatokea kesho au jioni, mimi naanza lisema leo. Nakumbuka hata bibi wangu wakati amefariki, mimi nilisema atafariki Jumamosi, atafariki usiku, Jumapili hakuna atakaenda kanisani. Yaani nikaeleza kile kitu.
Na sitasahau sababu hata hiyo kipindi nilikuwa natakiwa kufanya safari, nikaacha hata mchango wangu wa kilio. Nikasema mimi, kwa hiyo mimi sitakuwa, ila nimeacha mchango wangu wa kilio, kitafanyika hivi na hivi. Kwa hiyo hata watu wengine mwanze waita wakuje wasubiri kifo cha bibi. Na kweli kuna wandugu walianza kuja, na ikafika Jumamosi basi bibi akatoweka hivyo hivyo kama vile Mungu alivyo.
Kumbe kutabiri unaweza hata mimi kunitabiria kitu sasa hivi?
Siwezi.
Uwezi.
Siwezi, ila Mungu akinijalia neema,
Una uwezo.
naweza.
Okay, umezungumzia hapo nyuma kuwa umepoteza mengi sana wakati wa nyuma. Na sasa hivi imekuwaje kwaje yani?
Yale nimeyapoteza, na sasa niseme nimepoteza mengi kulingana na huu upako wa kutumika. Yaani wengi wamenitumia kwa akili za kitoto kwa faida yao, umeona? Lakini wengi hawajataka kukipromote ili kwamba kifaidie mataifa na kisaidie sana kanisa kama mwili wa Kristo. Ila kwa sasa hivi na akili zipo, tunatumika kwa taratibu kabisa. Tunajua tukitumika hapa tunasikia sana Mungu. Hiyo akili ya utoto utoto haipo tena, akili zinakuwa timamu, tunasikia sana Mungu anaongea nini na tunaona Mungu anafaidika nini na kanisa linafaidika nini, afu watu pia wanapata kitu gani.
Okay, ongezeko la watumishi vijana wewe unalizungumziaje hili?
Kwa watumishi vijana kuongezeka. Watumishi vijana kuongezeka, hiyo ni jambo ambalo limetabiriwa na Biblia. Kwa hiyo Mungu ameanza lisema na manabii Yoeli, manabii wengi wamesema kwa siku za mwisho vijana wengi watajazwa roho. Yaani vijana watajazwa roho. Kwa hiyo vijana kuongezeka kwa leo mimi nimeona kama ni dalili na ni ishara kubwa ya unabii wa Biblia na siku za mwisho. Na imesema mengi sana, imesema mengi kweli. Imeonyesha kama hata Kristo anataka kuja sasa.
Okay, changamoto za maisha ya utumishi unakutana nazo ni changamoto zipi?
Maisha ya utumishi nakutana changamoto sana. Sababu naweza niseme hivi, sijui kama watu wasisikie vibaya. Toka mimi nimeanza kuamini Yesu Kristo na kumtumikia Mungu, kweli machozi ya siri ninayo mimi ni mengi sana. Yaani kuna changamoto kubwa kali, machozi ya siri ninayo mimi ni mengi sana ambao watu wengine hawajui. Na watu wengine wakituona hawajatamani kipawa ya Mungu, la wanatamani sisi ewa kunifanya kama huyo jamaa. Sasa Bwana amemuinua. Wao wanaona tu vitu vizuri, ila hawajui kama kuna changamoto za ajabu tunapitia. Mimi nimepitia mambo mengi sana, ni kama vile niseme nimeona mambo 8 iliyogusa moyo wangu mpaka machozi imetiririka.
Unaweza kunipa moja kati ya hayo nane, ukanipa moja changamoto?
Haya, wacha nikupe moja. Nimewahi kusingiziwa na watu kama mimi nimepana watu kafara mpaka sitosahau, mpaka hata majamaa za watu wakaja kuniona kusema tunasubiri mwili wa marehemu, tukiupewa tutauleta kwako ukamzike mwenyewe, maana umetoa mtoto wetu kafara kwa sababu uhubiri. Na wali comment sana, hata watumishi wengine na manabii wengine wakahakikisha kama mimi mchawi. Unaona? Kwa hiyo iko miongoni mwa mambo ambayo imetikisa sana, nimenipa changamoto. Na ingine jambo ni kusalitiwa na watu niliowajua kama ni marafiki
Wakaja kukusaliti.
sana. Yaani watu niliowajua kama huyu ni mtu mzuri kwa huduma, huyu ni mwenzangu, huyu naweza nikamfanya rafiki. Wale wamenisaliti sana mpaka sasa huwezi kuamini, sihitaji tena rafiki kwa huduma.
Katika huduma upo mwenyewe kama mwenyewe.
Yaani sihitaji rafiki. Ukinitaka tunaonana, tunakutana, tunadili, tunacheki, tunalink. Kikimalizika jambo bwana, enda kwako.
Urafiki hakuna.
Yaani enda lala nyumbani nami nirudi nyumbani. Ila urafiki sitaki. Sitaki.
Okay, unaonaje uongezeko wa kasi wa makanisa yanaongezeka kwa kasi sana, unalizungumziaje hili?
Hili jambo la kuongezeka kwa makanisa, Oh, ndaongea kwa upande wote. Kwa upande wa kwanza niseme kuna wengine wanaongeza makanisa, sio kusema wameitwa na Mungu ama wana msukumo, lakini kuna wengine tu wameona kama vile makanisa ni nafasi ya business nzuri zinaendeka, wanapiga madola hapo na shilingi zitapatikana kirahisi. Ndio maana ukiangalia hata sasa utaelewa zamani kulikuwa machumba za waganga, walikuwa wengi wengi. Yaani ulikuwa ukiingia mtaa wanakuambia pale kuna mganga, hapo kuna mganga. Lakini kwa sasa ukiingia hawapo. Sasa utajiuliza walienda wapi? Ni wale wale wamebadili sasa, wamechukua Bible. Ndio maana wameingia kwa makanisa. Sasa ukiangalia mambo yanayofanyika kwa makanisa, miujiza ambazo unazoziona, yaani umeona kama kuna wengine wameingia ni roho ya uasi imepenya. Lakini pia kanisa kuongezeka, wengine ni mwito wa Mungu, Mungu ameitaka, ni mapenzi ya Mungu, wala hatuwezi kuizima. Na zikiongezeka za mapenzi ya Mungu ziongezeke sana tena sana kwa jina la Yesu Kristo.
Okay, Kiswahili chako cha Kongo na unavyokuja kuhubiri Tanzania inakuwaje hapo?
Wakati nilipokuja kwa safari za mwanzo, ndo ilikuwa ajabu. Yaani walikuwa wananikosoa kila mara, hata kwa madhabahu. Naongea hivi awali, nauliza mnaelewa? Wanasema hatuelewi. Mpaka nahitaji hata mtafsiri. Lakini kwa sasa nimeona kama vile nimeanza kudownload kwa Kiswahili hapa kidogo kidogo na kamenisaidia.
Wanakuelewa.
Wanaanza kunielewa angalau.
Okay, unawaambiaje wale wanamuziki ambao wanakuja kuimba katika kanisa ili walipwe? Hiyo Kongo nasikia ipo sana hiyo. Mtu anakuja kuimba, mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa kuhudumu katika kanisa au tamasha, baada ya kutoka hapo anahitaji hela. Wewe unaizungumziaje hii?
Okay, hilo
Ipo katika maandiko?
hapo unauliza ajabu ajabu. Wewe sikiliza. Hilo unauliza vizuri, unalizungumziaje? Hilo kusema ipo katika maandiko, naweza kuambia ipo tena haipo. Kwa hiyo wacha usikini jinsi ninavyolizungumzia. Okay. Ile neno kulipwa, hiyo neno kulipwa na wao kuhitaji pesa, wawape pesa. Hapo ndo naona hekima haijatembea vizuri. Ila kwa sasa waimbaji kweli wanakuja, wanasema wanakuja kwa injili, lakini wakifika wanasema tunawalipa pesa. Ipo hiyo inafanyika. Ila kibiblia naweza nikaseme wana haki. Unaona? Wana haki sababu wanatumika madhabahuni. Ila tatizo sasa hiyo haki yao ndo hawajui kuiomba. Wanaipatia jina kama vile ni business, wao wanafanya biashara. Ila kanisa na watu waliookoka wanajua kama mwimbaji akija kutuhudumia ana haki nasi tumbariki, tusogeze huduma yake. Hata kama yeye mwenyewe hajasema, lazima tunamsapoti, na hiyo Biblia inairuhusu tuifanye. Ila sasa kwa hiyo mfumo wa kuigeuza kama biashara ndio sio vizuri.
Kwa mfano wewe katika kwenda kuhudumu katika kanisa, vipi huwa wanakubariki au?
Nimekutana na mimi na hiyo. Kuna watu wananipigia simu, anapiga simu anasema eti Albert, sisi tuko Nairobi, tuko Uingereza, tuko wapi? Kwa hiyo tunahitaji kukualika kwetu. Kukualika masharti yakoje? Tunalipa pesa ngapi? Mimi nawaambia hapana. Nachokihitaji sio mnalipa pesa ngapi. Ila na masharti kweli. Kuninyanyua mimi, ukininyanyua kweli nakupa masharti, ila sikulipishi pesa. Umeona? Kwa hiyo tukienda pia watu wanatubariki, ndio wanatubariki.
Okay, mbali na kazi ya utumishi unayofanya, unafanya kitu gani kingine?
Mimi sina kingine.
Huna kingine?
Sina kingine, mimi na Bible ya kwangu.
Umeniambia hapo huwa umlipishi mtu, pia hufanyi kitu kingine, inakuwaje hapo kwenye masuala mengine ya vitu vyako vidogo vidogo?
Sisi tunamtumikia Mungu, unajua. Kuna wengine haitakiwi tuhubiri tu imani, japokuwa sisi wenyewe hatuishi imani. Walioitwa na Mungu, maandiko yanasema mwenye haki wa Bwana ataishi kwa imani, na akisitasita Bwana apendezwi naye. Kwa hiyo madhabahu ndo kazi yetu, na Mungu anajua kama hapo tunapata riziki na inatutosha. Wakati mwingine hatuhitaji hata kuingia kwa ziara zingine, ila niseme kuna mtumishi anaweza akapewe mwito na Mungu, pia Mungu anamruhusu kutumika kazi zingine, lakini kuna ule mwingine akipewa mwito Mungu anamwambia kazi zingine ufanye, wewe unakaa hapa unatumika Anytime, ndio hivyo mnasema, wakati wote. Yeah. Ndio hivyo.
Kwa hiyo katika tasnia ya waimbaji wa nyimbo za Injili wasitegemee sana masuala ya malipo
Wategemee sana.
sana.
Wajue Bwana na walipa, ila wasiyategemee kwa watu.
Bwana anawalipa.
Wajue tu lazima Bwana ananilipa, si mimi niko mkazi yake. Nitalipwa tu, nitakuwa vizuri, nitatunzwa tu, Bwana atanishughulikia.
Okay, ni maeneo gani ambayo umeshawahi kwenda kufanya huduma na ulibarikiwa sana na unahitaji sana kurudi pia?
Wapi watu wamenibariki mafanyikio haya mwili. Huwezi kuamini. Mimi eneo ambako nimebarikiwa sana mpaka ti nikasema Mungu umenishangaza ni ndani ya kijiji. Ndani ya kijiji. Kijiji kimoja iko Kongo kinaitwa Kamituga, iko Burega. Hata ukiangalia kwa nina picha zangu kwa Facebook ya kwangu, ninavaa hivi viatu vya matope, sijui huku mnaita, sisi tunaita magodio. Yaani huko ilikuwa kijiji cha mbali kabisa, jiji la mbali. Lakini huko mimi Bwana amenibariki sana. Na hata ikaniumbia kujua kumbi Bwana habariki tu mjini. Sio utegemee kwenda mjini eti nitabarikiwa. Wewe nenda kwa Injili. Maana mimi Bwana amenibariki pesa za ajabu sana. Maeneo ambako sikuwazia, kijiji. Yaani Bwana kagusa watu, watu wakasema tumekosa amani. Bwana ametushurutisha tufanye kitu juu yako.
Pia maeneo mengine ambayo umeshawahi kwenda kufanya huduma hautamani urudi, mtumishi?
Maeneo ambayo nikifika mpaka sitamani kurudi, nataka nibaki hapo. Nione. Bado napenda nirudi, hata naenda wapi huwa nataka kurudi Kongo, sababu nchi yangu nasubiri mengi kwangu, wala Afrika. Hata ukiangalia mimi kwa Facebook yangu, hata WhatsApp, kwa account zangu YouTube, naandika sana Afrika, hata kwa Instagram naandika Afrika husubiri mengi kwangu, ndo kauli yangu hiyo.
Afrika?
Husubiri mengi kwangu.
Maana ya huo usema.
Yaani Afrika hungoja, Afrika hutegemea mengi kwangu. Unasubiri mengi, unangojea vitu vingi ambavyo vitatoka kwangu. Kwa hiyo hata niende wapi narudi, sababu nchi zetu zinasubiri mengi kwangu, kutoka kwangu. Umeelewa?
Okay, mtazamaji wa Masanja Television anahitaji umpe maneno kadhaa katika Biblia ambayo akienda kufunua yatamtia moyo.
Maneno ambayo akifunua kwa Biblia itamtia moyo.
Yes, yatamtia moyo.
Chukua hili neno. Kuna neno ambalo mimi mwenyewe kwanza nalipenda, nikilifungua kwa Biblia linanitia moyo sana. Ni neno la kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza nusu, wala usimalize.
Inasema?
Inasema tu, si hiyo mstari na hiyo mstari inasema hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na dunia. Sasa mimi napenda tu hiyo hapo mwanzo Mungu.
Kwa nini unapenda hapo tu?
Kunanipa mafunuo kibao hapo.
Moja wapo.
Aya. Unasikia wanasema hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na dunia. Sasa mimi nachukua tu hiyo hapo mwanzo Mungu. Kinanibariki kusema hapo mwanzo Mungu. Maana yake nini? Hawajasema hapo mwisho Mungu. Hawajasema hapo katikati Mungu, ila wanasema hapo mwanzo Mungu. Maana yake siku zote ukitaka mwisho uwe na makubwa, hakikisha hapo mwanzo wako Mungu amekuwa. Mwanzo wa shughuli yako Mungu. Mwanzo ya shule Mungu. Mwanzo ya uchumba Mungu. Yaani kumtanguliza Mungu kwa kila kitu. Hapo mwanzo Mungu. Ndio utaelewa kama kuna watu wengi ndani ya Biblia walishindwa kwa sababu mwanzo hawajatanguliza Mungu. Umeona? Wako wengi sana. Anaweza nikakupatia hapa hata wawili watatu, utakutana hawa jamaa walishinda sababu mwanzo hawakutanguliza Mungu, wamejitanguliza wao wenyewe. Wametanguliza akili zao, fikra zao, wakaacha Mungu. Ndio maana mimi napenda hiyo hapo mwanzo Mungu. Yaani hapo mwanzo ya Masanja Television Mungu. Hapo mwanzo ya shughuli zako Mungu. Hapo mwanzo unafika ofisini Mungu. Unaamka asubuhi kabla hujagusa smartphone, Android Mungu. Hapo mwanzo ya chakula Mungu. Mwanzo ya shule Mungu. Mwambie Mungu. Na hapo taona mambo yako yatanyoka sawa. Umeona?
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, ulikuwa nami Mesha Kimgaya. Tumeweza kupiga story mbili tatu na Pastor. Jina lako Pastor nani?
Albert Bienda, yela pia kwa Facebook kuna lingine liliongezeka. Mzee hilo watu sawa ndio wameliongeza.
Wameniita mzee.
Mzee. Okay, usisahau kusubscribe account hii ya Masanja Television ili wa kwanza kusipata habari hizi.
Masanja Television, we do gospel.